Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, tusingeweza kukutana tunaongea hivi kama kusingekuwa na hili soko, si ndio? Ingekuwa ngumu sana kwa kukusanya maeneo mbalimbali tukae tuongee. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ilikuwa ni maelekezo yake tuwatambue, turasmishe shughuli zenu, tuwaweke kwenye sehemu moja nzuri, mfanye biashara. Na soko hili la Machinga hapa Dodoma sasa ni soko la kivutio, ni mojawapo ya kivutio kwenye makao makuu ya nchi. Ukipiga picha hii ukaipeleka kwenye mtandao bila kusema hapa ni wapi, watu wanasema hapo ni wapi? Ni soko la Machinga by Road Dodoma. Wazungu wanaita landmark, yani tumeongeza landmark nyingine, alama nyingine kwenye makao makuu ya nchi. Basi mpigeni makofi rais wangu mengi tu. Lakini nafahamu wakati fulani kadri unavyotekeleza changamoto na kuitanzua, wakati mwingine pia inazalisha changamoto nyingine. Kulikuwa na changamoto, hatuna maeneo rasmi ya biashara. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo, tumeikamilisha hiyo changamoto, tumejenga soko. Limekamilika, kuna vumbi nyuma ya soko, hakupitiki. Tunataka barabara. Barabara leo inajengwa. Tunataka taa mbele ya soko na kuzunguka soko. Tumeshughulikia taa zimewekwa, sio? Huku mbele kuna vumbi sana, angalau tuwekewe crash dust. Tumeweka crash dust. Crash dust imewekwa, tuweke paving. Kwa hivyo wakati fulani kadri tunavyotatua changamoto moja, si ndio? Kutokana na mafanikio hayo pia inakuletea changamoto nyingine. Na ndio maana pia kuwa na uongozi. Kwa hiyo sisi tumepokea changamoto zote mlizozisema, maombi mliyowasilisha, yale ambayo hayajatekelezwa. Kwa dhati niseme hapa, si kwa makusudi. Vipaumbele ni vingi, mengine yanahitaji mchakato ya kibajeti, yanataka usanifu, yanataka nini? Yanataka pia kuzingatia mipango mingine inayokuja. Ni mfano mpango unaokuja, meneja wa TARURA hajaongea tu hapa, lakini mpango unaokuja, hii barabara ya kilomita nafikiri 11 kutoka pale roundabout ya Mkonze mpaka roundabout ya airport, pana kilomita nafikiri 7 ama 11. Mawazo yetu kuweka leni nyingine ya pili. Kwa kuna njia mbili zinapandisha, njia mbili zinashuka, zitenganishwe katikati kama hiyo njia ya kwenda Kizota kutokea hapa. Kwa hiyo ndio mawazo yetu. Kwa hiyo mengine haya ya upanuzi huko mbele na kadhalika, lazima pia azingatie unadhifu ambao Mheshimiwa Rais anautaka kwenye makao makuu ya nchi. Sisi ni hamu yetu kama viongozi na kwa usimamizi wa mkuu wetu wa mkoa kwamba ile ambayo ni kero yako wewe, sisi ni wajibu wetu kuitanzua. Na ndio maana tuna kauli mbiu inayosema kero yako wajibu wangu. Umeisikia hiyo? Kero yako wajibu wangu. Kwa hiyo sikwaziki hata kidogo. Nisikia mtu anatoka hapa anatoa kero, ninadhani ameniheshimu hiyo kero kuniambia mie ili nishughulikie, sivyo? Kuliko kesho anakuja hapa kiongozi wa taifa wako na bango sasa, alafu DC alikuja hamkumwambia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kutoa kero zenu, tumezipokea kero karibu 17 hivi kama nimeziandika vizuri. Zingine zimejirudia, lakini tumezipokea zote kwa mzito unaofanana. Sasa nitaka niweke hivi, wakati mnazungumzia kero ya kwa mfano vizimba ambapo watu wameugua, walitoa taarifa, mojawapo ni hiyo karo na kadhalika, na inakuwa ngumu kumrejesha. Mimi nina taarifa kwamba viko vizimba karibu 155 tunavyoongea viko wazi. Umeeleweka vizuri? Yaani huku na mtu mmoja huwezi kumpa kizimba chake ambacho alikuwa muungwana akakupa taarifa, kwa sababu wako ambao wameondoka kimya kimya hapo, si ndio? Ameondoka tena, sio kaondoka kimya kimya, kaondoka ama kampangisha mtu mwingine na anachukua kodi ya juu. Wapo au hawapo? Kwa hiyo kuna mazingira hayo, na kuna aliyeondoka kutokana kafunga. Likiwa wazi maana yake nini? Moja, watu wanakosa huduma. Pili, tunakosa nini? Mapato. Ndugu yangu, tamaa yangu kubwa ya kuwashirikisha wamachinga kwenye uongozi wa hili soko. Tulikuwa na uwezo wa kuweka muongozo hapa, soko hili tulisimamia sisi wenyewe. Tulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu ni soko letu. Tulikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, tukasema tuwashirikishe katika uongozi. Malengo yetu, mtusaidie kwenye kushawishi watu, kubaini wafanyabiashara, kusajili wanaokuja, kuweka utaratibu mzuri wa kukusanya mapato ili soko hili lijiendeshe.